Semaje, mambo vipi?
Bana bana, poa kabisa.
Vipi baridi nini mbona?
Niko sawa.
Eh bwana, turudi kwenye mechi yenyewe ilivyokuwa. Nini ambacho umeona ushindi wa bao 1-0 ndani yake, tukirudisha tuzo ya mchezaji bora wa mechi ikienda kwa Che Malone akichukua kwa mara ya pili mfululizo, na vyote ambavyo umeona kwenye mchezo wa leo?
Mechi ilikuwa nzuri, tumepata kile ambacho kimetuleta Mbeya. Mbeya kimetuleta ushindi na tumepigania, tumepata ushindi. Haikuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tumecheza naye, kwa maana Tanzania Prison ana ubora wake na yeye hasa kwenye kuzuia. Ili umfunge Tanzania Prison lazima afanye makosa, na kweli kosa ambalo alilifanya mlinda mlango wao ndilo hilo hilo tukalitumia tukapata bao na ndo goli ambalo limedumu kwa dakika zote 90. Baada ya hapo hawakufanya tena makosa, wakawa bora na mechi ikamalizika kwa bao 1-0. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kwa ushindi huu kwa sababu kwanza tuna mechi mbili hatujapata ushindi. Kwa leo ilikuwa muhimu sana kupata ushindi kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu na kurejesha matumaini ya mbio za ubingwa. Ushindi wa leo unatibu maradhi mengi kwa wanasimba, na ndio maana nasema ni ushindi ambao tuliutaka sana na tumeupata na tunatamba nao.
Kuna mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumemwona Edwin Balua akicheza kama fullback wa kushoto, Ladack Juma Chasambi hajaonekana kwa muda mrefu, ameonekana leo, Fabrice na wachezaji wengine ambao wamekuwa hawachezi mara kwa mara, hii leo wamepata nafasi ya kucheza. Unazungumziaje viwango vya wachezaji wao na wachezaji wote waliocheza leo?
Kwanza hakuna tofauti ya wachezaji wanaoanza ama wanaochezaga na wasiocheza, na hii inaonyesha kuna kazi kubwa ambayo inafanyika katika uwanja wa mazoezi. Mwalimu anajitahidi ku maintain viwango vya wachezaji wote na wanakuwa na ubora wanaofanana. Ladack hajapata nafasi tangu kuanza kwa ligi msimu huu, ukiachilia mbali mechi ya kirafiki dhidi ya Ahli Tripoli ambayo alianza, lakini kwenye ligi hakuwahi kuanza. Leo mwalimu amempa nafasi na amecheza kwa kiwango bora sana. Nilidhani pengine angestahili kuwa mchezaji bora wa mechi ya leo kwa aina ya performance ambayo ameonyesha. Amefanya kazi kubwa sana, ni kama mchezaji ambaye amekuwa akipata nafasi siku zote. Lakini kama haitoshi, Edwin Balua anaingia anacheza namba 3, of course ndio namba yake ya asili kabla ya kuwa winga, na amefanya kazi nzuri. Fabrice Luamba Ngoma na Okejepha kwa mara ya kwanza wanakaa katikati pale wana dabo na kazi inakuwa nzuri. Kimsingi ni kwamba hiyo ndio maana ya rotation, na mwalimu anajitahidi kutengeneza timu ambayo kila mtu atapewa nafasi na kucheza vizuri.
Tumepata ushindi Mbeya, lakini mashabiki mzuka mkubwa, wamefurahi. Kwa mara nyingine tena Mbeya tunaondoka na ushindi.
Kwanza tukiangalia mechi yenyewe mtu anaweza asiwe ameridhika na performance zaidi, lakini mechi ya leo ilichezwa kwa akili kubwa sana. Game approach ilikuwa ni kuhakikisha tunamaliza dakika 90 kwa nguvu ile ile. Kumbuka tumecheza mechi ngumu tarehe 19 na tumesafiri tarehe 20, tarehe 21 tukafanya mazoezi kwa lisali moja tu ya light session. Baada hapo tarehe 22 unaingia kwenye mechi. Ukimaliza mechi hii tarehe 23 unasafiri, 24 unafanya mazoezi mepesi, 25 unaingia kwenye mechi ngumu. Kwa hiyo ndio maana mechi ya leo haikuwa mechi ya kasi sana, haikuwa mechi ya mkimbizane mkimbizane. Ilikuwa ni mechi ambayo unacheza kwa ajili ya kutunza nguvu, kwa sababu ulitumia nguvu kubwa mechi iliyopita. Kwa hiyo unacheza kwa wastani ili uweze kumaliza dakika zote 90 kwa ubora, lakini unacheza vile vile kwa kutunza nguvu kwa sababu tarehe 25, yani siku mbili baada ya leo, kuna mechi nyingine kubwa na mechi muhimu. Kwa hiyo mechi ilikuwa inachezwa hapo katikati. Watu wana uchovu wa mechi iliyopita, lakini hawataki kuchoka tena zaidi kwa sababu kuna mechi nyingine siku chache zijazo. Yote kwa yote, game approach ya mwalimu imelipa na Simba Sports Club tumeondoka na alama 3. We are very happy.
Shukrani sana.